Taarifa ya vyombo vya usalama nchini Marekani zinasema kuwa waliofariki mpaka jana katika ajali ya helikopta iliyotokea huko Los Angeles, Marekani ni Kobe Bryant, mwanaye Gianna Maria O'Neal, rafiki wa mwanaye Arisa ambaye aliambatana na wazazi wake John Altobelli na Kelly. Wengine ni kocha wa Gianna na Alyssa kwenye kituo cha kufundishia mchezo wa mpira wa kikapu cha Kobe anayefahamika kama Christina Mausel. Abiria wengine ni Sara na Payton Chester na rubani Ara Zobayan. Maelfu ya watu wamefurika nje ya uwanja nyumbani wa Los Angeles Lakers Staples Center muda mfupi baada ya kutokea kwa kifo hicho, kila mmoja akimwenzi Kobe Bryant kwa namna yake. Katika kituo cha Mamba Sport Academy, wachezaji watatu wote walikuwa wakisubiri kocha wao Christina Mausel, mlezi wa kocha wao Kobe Bryant, waje na wachezaji wawili ambao ni Gianna na Alyssa kwa ajili ya mchezo uliokuwa unafuata. Bahati mbaya ni kuwa badala ya kufika wao, zikafika taarifa za msiba ndugu zao. Hapo walipiga magoti kwa pamoja wakiwaombea ndugu zao hao wapumzike kwa amani. Sauti ya mawasiliano helikopta iliondoka na roho ya Kobe Bryant pamoja na wengine na watu wengine saba imenaswa na rubani imesikika ikizungumza na waongoza ndege. Walikuwa wanajaribu kuiongoza helikopta hiyo, lakini walipoteza mawasiliano kabla ndege hiyo haijapata ajali. Inaonekana hali ya hewa ilikuwa tatizo kubwa, huku kukiwa uhafifu wa kuona kutokana na kuwepo kwa ukungu mkubwa uliokuwa Mwongozaji alisikika akimwambia rubani kuwa upo chini sana. Alitumia lugha ya Kiingereza, you are too low. Haina maana kuwa helikopta ilikuwa inasafiri eneo la chini sana, badala yake ni ishara kuwa wakati huo ilikuwa katika uelekeo wake wa kwenda kuanguka. Hivyo kiongozi wa mawasiliano akikuwa na uwezo wa kuelekeza ndege wapi kwa kuelekea, kwa sababu haikuwa ikionekana kwenye rada. Mmiliki wa timu ya Dallas Mavericks Mark amesema timu yake itastafisha jezi namba 24 kwa heshima ya Kobe. Kila mtu ana namna yake ya kuombeleza. Mchezaji wa Atlanta Hawks Trae Young, ambaye ukiondoa ushabiki alikuwa mwanafunzi wa Kobe Bryant katika kituo cha gwiji huyu, na alibadili jezi yake kutoka namba 11 na kuvaa namba 8 kwenye mchezo wao wa leo. Lakini katika kumwenzi Kobe, alikaa na mpira kwenye eneo la timu yake kwa sekunde 8. Kisheria anatakiwa kuvusha mpira kwenye nusu ya mpinzani ndani ya sekunde 8 ili kuenzi namba ya kwanza aliyovaa Kobe Bryant ambaye alikuwa namba 8. Washington Wizards nao waliamua kupoteza sekunde 24 ikiwa sehemu ya kuomboleza kifo cha Kobe kutokana na jezi namba 24 aliyokuwa anaivaa. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.